Okay, siku zote wanasemaga siri huwaga ni ya mtu mmoja tu, na siku zote ukiwa na rafiki yako ukamwambia siri zako na mkaja kugombana, basi ujue tu ni muda tu, kuna siku hizo siri zako ulizomwambia basi zitakuja kufunguka. Hii imeonyeshwa na HBABA ambaye alikuwa ni mshikaji wa karibu sana na Harmonize kipindi fulani hivi, ambapo Harmonize alikuwa analalamika kukosa haki zake kupitia WCB, yani alikuwa amenyonywa kwenye mkataba wake. Sasa HBABA amekuja kuweka wazi baada ya interview aliyoifanya akiwa anakabidhiwa ubalozi wa moja kati ya maduka. HBABA alifunguka mengi kuhusiana na Harmonize na kusema kwamba mkataba wa Harmonize, ukitaka kuvunja mkataba na Harmonize basi unalipa bilioni 1, na yeye akivunja mkataba na wewe anakupa milioni 10, which ni kitu ambacho ni unyonyaji mkubwa sana, na maybe yeye alitakiwa kuonyesha mfano mzuri sana kutokea Konde Gang kama record label ya kuonyesha kuto kudidimiza wasanii. HBABA amefunguka hili hapa na kusema kwamba yeye alikuwa anadai amenyonywa, sasa yeye ameenda kuwanyonya zaidi wasanii ambao ameingia nao mkataba. Na HBABA pia amesema kuna njaa kali sana ipo Konde Gang, so wasanii watarajiwe tu kuondoka, anawapa wiki 2 kwa sababu pale njaa imekuwa kali. Inaonekana labda HBABA ana siri nyingi sana kutokea Konde Gang Music. Sitaki kuongea mengi, msikilize HBABA kwanza alichokiongea kuhusiana na Konde Gang pamoja na Harmonize.
Nyinyi mnamuita mwanajeshi? Sisi ndo tumeanza naye pale sasa kwenye mwanajeshi. Sasa kama umeanza na watu kwenye mwanajeshi, kama ulikuwa huna na uliishi na sisi vizuri, huna kweli tuliishi kwa shida, hakipo tulilala na njaa, kimepatikana kikubwa, gawia na wenzio. Asa leo hizi njaa zilizopo kule ndio tatizo. Hao vijana wataondoka tu, na wapa wiki 2 wataondoka tu. Njaa ni kubwa. Narudia kuambia kitu. Nyama joga mimi wanaongea ukweli tu. Njaa itawaondoa wale vijana. Na nadhani hapa tunavyozungumza labda kama atabakiza msanii mmoja tu. Lakini nahisi kabisa wasanii wale wataondoka, na yeye ndiye anaenda kuvunja mkataba, sio wasanii, yeye. Sasa tunataka kuangalia kitu kimoja. Mara nyingi ulalamishi ulikuwa ni mwingi sana kwamba mimi nimeonewa, nimefanya hivi, nimeonewa. Sasa tuje kwenye pointi moja. Kama wewe ulionewa, mkataba wako msanii akivunja alipe bilioni 1. Na wapa sasa za ndani. Msanii akivunja mkataba alipe bilioni 1, 1B. Huyo huyo alisema anaonewa, huyo huyo alisema alikuwa anadhulumiwa. Mkataba wake unasema msanii akivunja mkataba alipe bilioni 1. Naonaga wengi mnaenda kumshambulia Diamond, lakini amkagui mikataba ya wasanii wengine. Lakini msanii akivunjiwa mkataba na bosi wake, eti bosi analipa milioni 10. Ni sahihi? Ni sahihi ndugu zangu? Tuongee ukweli. Msanii akivunja mkataba bilioni 1 alipe. Bosi wako akivunja mkataba unalipwa milioni 10. Ni sawa? Kutoka kwenye bilioni 1 mpaka milioni 10. Alafu wewe ndio uliokuwa unalalamika. Wewe ndio uliyesimama mbele ya hadhara ya waandishi wa habari kuambia kwamba umeonewa, umenyanyasika, umefanya nini, umefanya nini. Hicho ni kitu ambacho hakitakiwi ndugu zangu.
Okay, huyo ni HBABA ambaye ameyafunguka haya ambayo ameweza kuyaongea kama ulivyomsikia kwamba kuna vitu ambavyo pia Konde Gang ama kwa wasanii wengine kupitia mikataba yao haiko sahihi, japokuwa haiangaliwi kwa undani zaidi, wanamwangalia mtu ambaye tayari ameshakwenda, kwa hiyo anaonekana yeye ni mbaya, lakini hawa hawa wanaolalamika pia kuna matatizo kwenye mikataba yao. Wewe una maoni gani kuhusiana na hichi alichokiongea HBABA? Je, ni sahihi ama naye ameamua kukaa kwenye side moja tu? Mimi ni Solisike, hapa ni Bongo Plus Trending. Sasa hivi hakikisha umesubscribe kama hujasubscribe Bongo Plus TV ili uwe wa kwanza kupata updates na burudani tunazozidondosha kila wakati.